Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limetekeleza agizo la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuzindua mpango wa uwezeshaji wataalamu handisi wa kike katika sehemu ya kushiriki shughuli za uendeshaji miradi ya umeme ili nchi iwe na wanawake wengi katika nafasi mbalimbali za uongozi hususani sekta ya nishati. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Sefu Kashalage amesema TANESCO imezindua mfumo huo utakaowawezesha wanawake kwa 7% kuwa katika nyanja mbalimbali za nafasi ya uongozi na kuwapatia mafunzo ya masuala ya uinjinia.
Ambacho leo kimefanyika hapa ni uzinduzi wa programu hii ambayo ni ya kuendeleza wakina mama. Na in fact uzinduzi huu ni utekelezaji wa maelekezo ya serikali, kwa maana maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo yeye ameanzisha wizara hii ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum kwa lengo maalum la kuweza kuhakikisha kwamba mambo ya jinsia yanaendelezwa, lakini hasa kuwawezesha wanawake kiuchumi, lakini pia katika maendeleo yao. Na maelekezo ya serikali ni kwamba kila wizara na kila taasisi ni kuweza kuhakikisha kwamba wana katika bajeti yao na katika utendaji wao mambo ya kuwawezesha wanawake kielimu, lakini pia katika kuwa nafasi mbalimbali, lakini pia kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa katika nafasi mbalimbali za uongozi. Haya ndio maelekezo. Kwa hiyo walichokifanya TANESCO hapa ni kutekeleza maelekezo ya serikali kuja na hii program ambayo ni ya miaka 4 ya kuweza kuhakikisha kwamba katika taasisi yao kuna 20% ya wanawake ambao wako kwenye nafasi mbalimbali za kuweza kufanya maamuzi. Hii programu walioanzisha ni kwamba ni ya miaka 4, wameweka kwamba malengo yao itakapofika baada ya miaka 4 watakuwa wameongeza 7% za wanawake ambao watakuwa kwenye nafasi mbalimbali, lakini pia watakuwa kwenye nafasi za kuweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo moja katika programu hii katika kuwawezesha ni kufanya mafunzo. Tumeona hapa baadhi ya wafanyakazi ambao pia ni wanafunzi ambao wanasomea mambo ya engineering, kusomea mambo ya engineering katika mambo ya umeme na maeneo mengine. Hawa ndio wanufaika mojawapo katika mpango huu. Kwa mimi kuja kwangu hapa kama katibu mkuu wa wizara hii ya maendeleo ya jamii, kwanza ni kuthibitisha na kuweza kuonyesha kwamba jambo hili sasa linatekelezwa. Na mimi kuja hapa ni kuweza kuonyesha pia TANESCO pamoja na wizara nyingine na taasisi nyingine kwamba tuko nao pamoja. Sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano, tuko tayari kuweza kutoa guidance yoyote ambayo inahitajika kuweza kuhakikisha hili swala la kuwawezesha kina mama kiuchumi lakini kimaendeleo ni ajenda ambayo itakapokuja kufika huko mbele tunapata kina mama wengi ambao wapo katika nafasi mbalimbali za serikali na wanafanya maamuzi. Na kama mnavyojua, mama anapokuwepo mahali popote pale akishiriki katika jambo lolote ile, matokeo yake pia ni makubwa anaposhirikiana na wanaume.
Naye mkurugenzi wa TANESCO Engineer Gissima Nyamo-Hanga amesema ushiriki wa mainjinia wanawake ni mdogo katika shirika hilo, hivyo wamejiwekea mkakati wa kuhakikisha wanakuwa na mainjinia wengi wa kike kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali.
Leo tumekutana hapa kwenye ukumbi huu wa Rotana hapa Dar es Salaam, ambapo tulikuwa na mkutano wetu wa ufunguzi wa mpango wa uwezeshaji wa wataalamu wahandisi wa kike kama sehemu yetu ya kuhamasisha mambo ya jinsia katika kushiriki katika shughuli za uendelezaji wa miradi ya umeme katika nchi yetu ya Tanzania. Nadhani wengi wetu mtafahamu kwamba ushiriki wa mainjinia wa jinsia ya kike bado ni mdogo, hususan katika sekta ya umeme. Na sisi kama shirika la umeme Tanzania TANESCO tumeona kwamba ni muhimu tukawa na mkakati maalum ambao utasaidia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mainjinia wengi ambao tunawaajiri na kufanya nao kazi ambao ni wa kike. Sasa kupitia mradi ambao serikali yetu inao kwa kushirikiana na Benki ya Dunia na shirika la misaada la Wafaransa AFD na Umoja wa Ulaya, sisi kama TANESCO tumeanzisha program ambayo chini ya hii program tutakuwa tunawachukua wanafunzi ambao wamesomea fani za uhandisi au engineering ambao ni wa jinsia ya kike Na kuanza kuwajengea uwezo ili waweze kuajirika sio tu ndani ya shirika la TANESCO, lakini katika mashirika mengine mbalimbali ambayo yanafanya kazi zinazohusika na uhitaji wa utaalamu wa uhandisi, hasa sana kwa wahandisi ambao ni wa kike. Na katika huu mpango pia tunashirikiana na vyuo vikuu mbalimbali, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam, yani DIT, kwa ajili ya kuwapata wanafunzi ambao wanahitimu masomo katika vyuo hivyo kwa ajili ya kuwashirikisha katika huu mpango. Lakini pia tunashirikiana na taasisi nyingine za serikali na mawizara kupitia wizara yetu ya nishati. Tunashirikiana pia na wizara ambayo inashughulika na mambo ya jinsia, maendeleo na maendeleo ya watoto kwa ajili ya kuratibu huu mpango mzima. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mbali na kwamba mradi huu kwa sasa unaratibiwa kwa msaada wa washiriki wa maendeleo kama World Bank na African Development Bank na Umoja wa Ulaya, mpango wetu wa mbele ni kwamba sisi kama taifa, kwa sababu pia tunayo sera yetu ya kitaifa ya mambo ya jinsia, tujaribu kuhakikisha kwamba huu mpango ni endelevu, na hata baada ya huu mradi wa World Bank kuisha, sisi wenyewe kama shirika tuweze kuendelea na hii program kwa kushirikiana sana, hasa sana na wizara yetu ambayo pia inajishughulisha na haya mambo ya jinsia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunao mainjinia wa kutosha wa jinsia ya kike wanaoshiriki katika miradi mbalimbali nchini kwetu na hususan miradi ya umeme kwa ajili ya wao nao kushiriki katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Na hivi tunavyozungumza tayari tunao wanafunzi takriban 40 ambao tumeanza nao katika huu mpango ambao kama nilivyosema wametoka katika vyuo vikuu vyetu vya ndani, na baada ya hapo pia tutaendelea kuchukua wanafunzi wengine. Kwa kuanzia mpango huu ni wa miaka 4, lakini kama nilivyosema baada ya hapo tutakuwa na mpango mwingine wa uendelezaji. Kwa hiyo kupitia mkutano huu tuliofanya leo wa kuzindua hii program ya kuwawezesha wahandisi wa jinsia ya kike, nitoe tu wito kwa wahandisi wa jinsia ya kike ambao wamemaliza vyuo vikuu katika maeneo mengine waweze kujua kwamba tunao huu mpango, na pale inapobidi basi waweze kujisajili ili nao waweze kufaidika na huu mpango. Na katika huu mpango pia, sambamba na taasisi nyingine nilizozitaja ambazo tunashirikiana nazo, tunashirikiana pia na Bodi ya Wahandisi Tanzania, yani Engineers Registration Board, ambayo pia kupitia huko tunaweza tukapata wahandisi wa jinsia ya kike ambao tunawashirikisha katika huu mpango mzima. Kwa kupitia mkutano huu nitoe rai, niwaalike wahandisi wengine wa jinsia ya kike waufahamu kwanza huu mpango na waweze kujua kwamba kuna mpango ambao upo kwa ajili ya kuratibu uendelezaji wao, kuandaa ili waweze kushiriki katika kutoa mchango wao kwa uchumi wa taifa letu kama wahandisi wa wanawake.
Kwa jina naitwa Engineer Catherine, ni mhandisi wa umeme kutokea Shirika la Umeme Tanzania katika kitengo cha makao makuu. Tupo leo hapa kwa ajili ya kuzindua mradi wetu wa Gender Equality ambao unaitwa Women Empowerment Capacity Development Program. Mradi huu umelenga kunufaisha wanawake walio ndani ya service, yani wale walioajiliwa, lakini pia tuna mradi unakwenda kunufaisha wanawake ambao pia wapo nje ya service, yani wale ambao bado hawajapata ajira. Kwa upande wa sisi ambao tumeajiliwa, tunakwenda kunufaika na huu mradi kwa kupata fursa ya kupata scholarship ya kusomeshwa, yani kuendelezwa kielimu katika hatua ya master's degree na bachelor degree. Na kwa wale ambao hawapo kwenye ajira watapata fursa ya kupata internship program ya ndani ya miaka 2 ambao pia watakuwa wakilipwa na shirika. Kwa ujumla, faida kubwa ambayo tunakwenda kuipata kutoka kwenye huu mradi hususan kwa sisi tulioajiriwa, tunakwenda kupata fursa ya kuongeza uwezo wetu, yani technical skills, other soft skill and management skill. Uwezo huu utakwenda kutuwezesha kuongeza productivity katika shirika, lakini pia utakwenda kutujengea uwezo mkubwa wa hapo baadaye Kuweza kukaa katika nafasi mbalimbali za kufanya maamuzi, yani nafasi za uongozi. Lakini pia kwa wale ambao hawapo kwenye ajira, yani wale ambao watapata ile internship program, watakwenda kupata nafasi nzuri ambayo itawasaidia kuweza kucompete katika market. Kama tunavyojua, ajira nyingi zina require experience. Kwa hiyo kama mtu huna experience unakuwa unafeli. Kwa hiyo kupitia programu hii watapata experience hiyo ya miaka 2 ambao itakuwa ni fursa kwao, kwa sababu itakuwa imeongezea upana wa kucompete katika ajira zao.